Si mara ya kwanza Nduta amepatikana na hatia kama hiyo, ila
Mhubiri kwa jina la John Wotherspoon Hong Kong akisema wakati akihubiri gereza moja nchini humo aliwahi kupatana na mfungwa mmoja wa Kikenya.
A Kenyan woman, and she said the two of them were arrested in Ghana.
Hi guys, welcome back to our channel. I'm the Ivano TV.
Hello good people, welcome to our show. I'm TNC Kenya. Guys, we history ya Margaret Nduta inaendelea kukua very very complicated. 'Cause guys, we zile story zenye zilitoka siku ya kwanza sio story zenye tunaendelea nazo saa hizi. Guys, inasemekana kuwa Margaret Nduta alipelekwa Vietnam na inasemekana alipelekwa na agent, okay? Inasemekana ilikuwa mara yake ya kwanza kutravel kwenda nje. Watu wengine wanasema ilikuwa mara ya kwanza, watu wengine wanasema alikuwa amefanya kazi Saudi Arabia for 7 good years, okay? Na saa hizi tena kumetokezea story ingine na mtu anaitwa Worthington kutoka kule Hong Kong.
Hong Kong.
Ya Hong Kong. Akasema kuwa kuna time alikuwa ameenda ni human what? Ni mtu wa ni, yeah.
Activist.
So alienda kuombea watu wenye wako gerezani nchini Ghana. Venye alienda pale akapatana na msichana alikuwa ameshikwa pale Ghana, akamwambia kuwa walikuwa na msichana mwingine Mkenya pale, na akataja jina yake akasema ni Margaret Nduta. So huyu this Worthington ametaja akaambia watu msichukulie like ni mara ya kwanza, huyu ni msichana mwenye amezoea hiyo kazi. And guys, saa hizi mimi hata sijui niseme nini because familia yake iko na story tofauti, marafiki wako na story tofauti. Ukienda Citizen ni story tofauti, ukienda kwangu ni story tofauti. Sasa guys, sijui mahali tuko tutaamini nani? So acheni tusikie Ivano, wewe unaamini aje? Because hii story imekuwa very very complicated.
So watu wangu tutaendelea tu na kuupdate chenye kinaendelea, na mimi ile kitu yenye nitasema kwa kweli stories zimekuwa mingi. Juu ukienda KTN wanasema hivi, Citizen wanasema hivi, NTV wanasema story zao. But huyo mwanaume John Worthington amekuja kwa mitandao yani ameongea na Citizen. Hata naweza waekea hapa but nitawaekea tu. Ameongea na Citizen akawaambia hivyo vile Lucy amesema. And again on the other side nimeona na yeye Lilian amekuwa mubaya, akawaambia mwenye anataka kufunga hiyo kibanda yake aende. Akasema kama hajawahi shikwa na DCI hata polisi, nyinyi ndio kina nani? Akasema kama nyinyi ni wanaume mwende kwa hiyo kibanda yake ndio awaonyeshe. Na akasema angekuwa na uhusiano wowote na wale mapoliticians na angejua kuuza hizo maunga zenye mnamwambia, hata angekuwa anasafirisha wasichana kwenda Gulf. Sasa unajua story ilikuja tukaambiwa ni Rich Kamunge akiwa na Lilian Nduta ndo walimsafirisha, kwa sababu Lilian alifanya video na mdomo yake akisema yeye alifanya process ya Nduta Macharia Margaret, lakini ajui alijipata aje Vietnam. That is what Lilian has said. Na kitu kingine yenye ningewaomba wa Kenya, hakuna kitu unaweza fanya chini ya kitanda ikose kutokelezea. Huwezi fanya kitu kwa giza. Hii dunia ni duara, na ukiona lisemalo lipo na kama alipo linakuja. Right now tunaweza kuwa tunaongea mambo mingi, lakini huyo msichana maybe hata ashanyongwa. Juu sahii unaambia president atienda upige simu, president mwenyewe hata hii Kenya imemshinda. Maandamano iko kila mahali. Kama juzi kumekuwa na maandamano kali aje hapa Jogoo Road. Kisa na maana ati Uhuru Market inataka kuuzwa.
Nikasikia hata watu walikuwa wanasema wengine hapo, hata mkiandamana aje mjue itauzwa, mtalala usiku na mtapata kama imeuzwa, eh? Sasa Mr. President atazingatia hii mambo yenye inaendelea Kenya, vile uchumi unasambaratika, ama ni kufuatilia tu msichana mmoja ati ndio atafuatilia, na bado Wakenya wanakufia huko Saudi Arabia, wanatolewa kidney, macho, river between, kila kitu. Hey, nyinyi yani hey, ati president apige simu ya kuappeal, na kama mtu ashanyongwa. Musalia Mudavadi mwenyewe ndio amehusika na hata apigi simu. Alfred Mutua hata is not even concerned. Mike Sonko mwenye mnasema ashatumwa huko, hizo ni picha za kitambo. Musalia Mudavadi mwenye mnasema ako huko, hiyo ni picha ya kitambo. Aish, hakuna mtu hata, hakuna politician anashughulika na hiyo story. Hata hizi miandarati zinaweza kuwa zilikuwa zimetoka kwa hawa mapolitician. Nyinyi mnasema nini eh? Kwa nini hiyo story mnaona imekanyagiwa? Watu si wajinga bana. Ama wewe Lucy unasema nini?
Hiyo ni ukweli and I support you. Our president, watu wenye mnasema ati president piga simu. Yaani mnafikiria president atatuacha sisi wote aende akafuate? Sisi wote tuko na shida hapa. Ati aende akafuate buzi moja iliyotoroka. Haiwezekani. Sasa ni yenye imetoroka itoroke, okay? Kama itaweza kukuja na ile ikinusa ikuje, but let me tell you guys, president ako na mambo mengi sana. Sometimes hata nyinyi mfikirie, sisi wenyewe hajatuweza venye tu Ivano amesema. Nchi yetu iko na mashida, watu wanakufa njaa. Kama jana nimeona mama alikuwa ameenda akakaa mahali, huyo mama hata alikuwa anauza bag, alienda mahali tu alilemewa juu ya njaa, huyo mama akakaa hapo na akakaa hapo, eh? 'Cause sasa huyu mama amezurura, watu hawana pesa. Guys, acha nikuambie, saizi mtu akipita hapa anauza bag, siwezi kosa kumpromote, lakini sina pesa. Anakuja unamwambia tutanunua siku ingine. Sasa huyu mama na yeye alikuwa hope yake ni aende auze. Sasa anaenda kwa kila nyumba, kwa kila mtu, hakuna pesa. Nchi yetu hakuna pesa. Guys, tunalipa tax mingi sana. That's why uchumi ya Kenya imeharibika. And guys, saizi hata mkisema tusaidie Margaret akiwa kule, my friend, watu hata wanaweza saidia wafike huko Vietnam, but utaenda aje na hii uchumi yenye iko Kenya? Ha? Utakosa kukula na kukunywa ndio ukimbie Vietnam uende ukamtetee? Najua kuna watu wenye wako na utu na I know there is those people who can help. But on the other side, guys, tuangalie mambo zingine. Saa hizi, na by the way, hii ni somo kubwa tunafundishwa. I don't know what you have learned with this nini ya Margaret. 'Cause guys, it's because of Margaret kama alipelekwa kule not being careful. Kama angekuwa careful na kama angekuwa mtu mwenye huku kunafanya vizuri, kama alipelekwa hangekubali kubeba hiyo bag. Kitu ya pili, hiyo bag angeikagua kabla aichukue. Saa hizi kwanza watu wenye saa hizi mnarukaruka ati mnaenda Saudi Arabia, mnaenda wapi, hamfanyi hata research. Unaamka tu unasema, unasikia watu wanaenda na hivi, mnafuatana kama buzi, hata mjui watu kama mnaenda kunyongwa. Ni Saudi Arabia, ni huku, ni huku. Kwenda kufanya kazi sio vibaya, but kwanza kaa chini, chukua simu yako. Saa hizi kila kitu iko kwa simu. Do research. Fanya research mambo yenye inaweza ikakupelekea kwa shida. Kama Margaret angefanya hivyo, na najua ule alikuwa na simu ya smartphone, angefanya hivyo hangejipata kwa shida kama hii. Saa hizi analia na anafanya pia familia yake ilie, watoto wake wanalia. Yeye akikufa hatakuwa na shida, lakini familia yake itabaki na shida. So it's the high time pia sisi kama Wakenya tujifikirie, na si ati kupelekwa hivi. Kama saa hizi guys, mnajua venye politician wanatupelekanga. Saa hizi we are almost time ya election. Ukipelekwa hivi unafuata, ukiambiwa ni ndio unaona saa hizi watu wako na mashida hivi. Because tulifuata tu ati unaona mtu ni influencer. Ni kama sasa venye wamefuata tunasikia kuna kina Liz Kamuge, ukiona ni influencer ako na followers wengi, unasema huyu lazima akuwe legit, na hujafanya research. Ni kama sasa wanasiasa au wanasiasa saa hizi wanatumia hawa mainfluencer wakubwa. Anakuja kwa influencer mkubwa anampatia like 200K ama 300K.
Anamwambia sasa, wewe nataka ukuwe ambassador wangu. Nyinyi hamtajua, wao ndio watakuwa wameongea huko chini ya maji. Lakini yule mtu each and every time anakuja anaingia life yake ama anaweka kitu yake pale, anamuadvertise, okay? Na nyinyi cause ni wajinga mnasema okay, si fulani wa fulani anasema tuchague nani? Huyo ndio tutachagua. Tunajipata kwa shida. So it's the high time pia sisi wa Kenya tujifikirie mambo zingine, sisi ndio huwa tunajiletea shida. Saa hizi Margaret 90% yeye ndio alijiletea ile shida. Hata kama maagent na hao wengine walikuwa wamemtuma si wazuri, shida mingi yeye mwenyewe ndio alijiletea. But mimi namuombea all the best, eh? Namuombea all the best because of the family. But mimi saa hizi sina usaidizi. Usaidizi yenye mimi naweza peana saa hizi kwake niseme #ReleaseMargaretNduta. Hiyo ndio tu naweza peana, lakini hakuna ingine naweza peana for now. So wewe ukiwa Mkenya pale jifikirie sana. Yeah.
Yeah, so guys, tukimalizia mimi ile kitu yenye naweza ambia Wakenya yani tujipende na tukue very careful na tuache kubebesha wazazi wetu mizigo yani yenye hawawezi beba. Juu hata maybe wazazi wa Nduta hawakuwa wanajua kama mtoto wao ni muuzaji wa mabangi, sijui wa mihadarati. Maybe hawakuwa wanajua. Na maybe hata kama Nduta angeomoka, ungesikia tu akiambia watu haki ni God manzi. Angesema ni yeye alikuwa anauza mihadarati, angesema manze ni God tu. Manze, Mungu ni wa maajabu. Lakini sasa unaona ndio huyo amekuwa exposed. Sasa hata kumtetea ni ngumu guys. Mnaona hata Uhuru mwenyewe mnasema alienda huko lakini hajaenda. Sasa nani Uhuru anaenda Viet kufanya nini? Who is he? Eh? Ai? Lakini mara mimi hii story inachanganya juu hata unasikia John Njoroge, Margaret sijui na Maggie, sijui Jane Mwangi, sijui Rich Kamunge, sijui. Lakini guys, watu wanajua kila kitu, ni vile tu huwezi sema vitu zingine kwa mitandao. You know social media is unaweza sema vitu zingine ujipate pabaya. Lakini hizi dawa zilikuwa zimetoka kwa mtu mkubwa, na huyo mtu mkubwa anafanyanga hivyo. It is not the must time, it is not the first time. And bear in mind, these people, they are just using these poor, poor, poor Kenyans. Wewe ukishapewa half a million utakataa kusafiri we kweli? Imagine unaambiwa unaenda na gari, ndege, unaenda huko utembee, utembee, utembee. Eish. He? Alafu unasikia anasema sio the first time, amekuwa huko several. Hey, yeah. Sasa hata mamake ajui kama mtoto wake anafanyanga hiyo biashara chafu hivyo. Muzazi amelia, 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 machozi imeenda ile side ingine. Muzazi hata akuli, halali juu yako. Wachani tuache kuwapea haki stress, kupea wazazi wetu stress. Tufanye zile biashara zenye tunajua ziko legit na tu avoid shortcut. Hata saa zingine ukiambiwa ati pitia hapa, jiulize mbona si airport, mbona sio JKIA, why am I going to pass through Ethiopia? Eh? Uliza tu maswali. Tafuta hata marafiki wako wenye ni wa karibu, waongeleshe, waambie, you know what? Imagine nilikuwa nafanya fanya hivi, alafu nikaambiwa na agent iko hivi na hivi. Eh? Lakini sasa hii ya Nduta ni ile story yenye alikuwa anajua. Si eti alifanya hivyo kama ajui, alikuwa anajua na ni kazi amekuwa akifanya na ameshakuwa jailed for 2 years pale Ghana. Mmesikia huyo pastor nani Wotherspoon amesema anaitwa nani?
I was
John Wotherspoon ni wa huko Hong Kong. Alikuwa anaenda kuhubiri huko Ghana, akapatana na Mkenya huko. Huyo Mkenya akamwambia, oh, unajua tumefungwa, hata best yangu ako hapa mwenye ni Nduta Macharia Margaret. Eh? Sasa unaona na yeye ule John Wotherspoon ameenda tena kuchimbua ile story pale Vietnam. Sasa he has worsened this thing.
Yeah.
Amefanya yani ni kama uko na kidonda alafu mtu anakuongezea kachumvi. Utasikia aje?
So ameenda kuharibu kabisa ile story. I wish he could be, hata angenyamaza tu. Juu ashaharibu. So anyway guys, acheni tumalizie hii story hapa. Tuendelee tu na maombi. Maombi is everything. Niliwaambia tukisimama kwa maombi hayo yote yatapita, na nikawaambia yaliyomshinda binadamu kwa Yesu yote yanawezekana. Hata Paulo na Sila walipokuwa pale gerezani waliomba, wakaomba, wakaomba na milango zikafunguka. Ukiangalia ile story ya Daniel, when he was thrown in the den of lion, hakukuliwa na hizo malion, but the people thrown him there, they expected her akuliwe na hizo malion, but juu yeye alisimama na Mungu kwa maombi na Mungu akamuonekania. So guys, what am I saying? Mimi najaribu kusema hivi, ukisimama na Mungu, ndio maana nawaambianga include God at the center of everything that you guys gonna do, na Mungu atakupigania. Mungu wetu sio kama binadamu ako na chuki, ako na wivu. Ukiangalia pale Matthew tunaambiwa when you knock I will open for you. Knock na usiknock wakati uko na shida, hata saa zingine knock uende tu msalimie. So guys, acheni tumalizie hapa. Thank you so much for watching out to this far. This is TNC Kenya TV. Kindly guys subscribe to her and subscribe also to the Ivano TV guys. Bye bye for now. See you in the next video.
Bye bye.